Na mtazamaji, katika sherehe za Mashujaa ni kwamba Rais William Ruto ameliongoza taifa katika maadhimisho ya 59 ya siku ya Mashujaa ambayo ni sherehe yake ya kwanza kitaifa tangu apishwe kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Alikuelezea mipango ya serikali ya Wakenya. Ruto ameahidi kwa tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu atazindua hazina ya uwekezaji wa mikopo ya Hustler ili kutoa mikopo kwa biashara ndogo ndogo kupitia mfumo wa kidijitali kwa watu binafsi na kupitia kwa makundi ya vyama vya ushirika. Kulingana naye, upatikanaji wa mikopo hupiga jeki uchumi na ahadi yao ya kuhusu mikopo iliyo nafuu ikitoa kitovu katika kampeni za Kenya Kwanza.
I congratulate every citizen for their part in ensuring that the last general election was peaceful. I know of attempts at division, disunity, confusion, and even some who did everything in their power to entice and pressure our people to engage in criminal activity. But I also know that despite a competitive campaign period characterized by intense rivalry, Kenyans resolved in unison to remain peaceful, united, and compassionate. The institutional independence of the judiciary must be upheld at all times, and the independence of judges respected as the minimum gesture of the rule of law in Kenya. Ladies and gentlemen, the fight against corruption must be won. Our government intends to wage this fight and demonstrate its commitment to zero tolerance to corruption by making all public servants accountable and submit to the oversight of Parliament and other constitutionally mandated institutions. We are committed to the rule of law, fidelity to constitutional due process, and implementation of judicial decrees and orders. Most critically, under my administration, there shall be no interference with or any attempt to control, direct, or undermine independent institutions, including those in the justice, law, and order sector.